Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, tumekuja tena hapa ndani ya runinga ya Shabiki, ikiwa ni wakati na mida ya mapenzi, sema Valentine's Day, na siku ya leo niko katika maeneo ya Mombasa katika chuo anuai cha Kenya Coast, ambapo nitazungumza na wanadada unaowaona hapa ni warembo kweli kweli, na nitawauliza maswali mawili matatu kuhusiana na Valentine's. Kwanza tuanze, hebu tuambie jina lako.
Naitwa Ida Loyo.
Ida Loyo, are you loyal?
Very loyal.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Haya basi, hebu niambie mtu ambaye unampenda sana isipokuwa Mungu wala mtu wa familia.
Hey, y'all, come look at this.
Hey bro.
Kimeumana lakini tutarudi kwake kidogo. Haya, hebu tuambie kwanza uitwa nani?
Naitwa Stella Muthoni.
Stella Muthoni. Stella Muthoni, hebu tuambie ni nini umewahi fanyiwa kweli ukasikia umependwa kweli kweli?
Na mzazi ama nani?
Mtu yeyote tu, kitu ambacho ulifanyiwa ukasikia kwamba wewe umependwa kabisa, yani umefika.
Ilikuwa siku ya birthday yangu and then marafiki zangu wakani surprise. So,
Walikusurprise na nini?
like keki na soda, ilikuwa tu keki na soda, but it meant a lot now that hakuna mtu ashani surprise.
Oh, kwa hivyo maisha yako hujai surpriseiwa tena. This ndio ilikuwa mara ya kwanza ukapewa keki na ukakuwa umefurahi kabisa.
Kabisa.
Naam. Hebu tuambie jina lako.
Naitwa Sara Hari.
Sara Hari. Kuna mtu ambaye unampenda na hujawahi mwambia unampenda?
Eti nampenda na
Kama crush, yani kuna mtu ambaye unamuona unamtamani lakini haujawahi mwambia kunaye.
Hiyo nayo ni lazima, kunaye hata.
Anaitwa nani?
Watu si wajinga bwana.
Kwa sababu ya usalama sitamtaja.
Naam, hivi kuna mtu ambaye unampenda sana isipokuwa Mungu na mzazi? Nani unayempenda sana isipokuwa Mungu na mzazi?
Well, ni Cristiano Ronaldo.
Ah, hiyo
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Unatazama runinga ya Shabiki na msimulizi ni Morris Kimathi Jr. Hii ni runinga yako.
Unapotaja siku ya Valentine's Day, mioyo inadunda, akili zinatulia na macho kufunguka, kwani ni siku ya mahaba, siku ya kumpa mpenzi wako zawadi inayoambatana na hisia, siku ya kuonyesha ishara za mapenzi. Mtoto wa kiume anajizatiti ili kumpa furaha binti, barafu ya moyo, malkia aliyeuteka moyo wake. Lakini wajua jinsi Valentine's Day ilivyoidhinishwa? Siku ya Valentine inatokana na hadithi, matokeo na simulizi za kale tofauti katika historia. Ila tutaanza na ufalme wa Kirumi ambapo inaaminika siku hii iliidhinishwa na Papa Gelasius wa pili ili kumkumbuka Mtakatifu Valentino wa kanisa la Kikatoliki aliyeuawa kwa ajili ya imani yake. Mtakatifu Valentino alikuwa kasisi wa Kirumi wa karne ya tatu. Aliadhimishwa katika Ukristo wa Magharibi mnamo Februari tarehe 14. Kasisi huyu alifungwa kwa ajili ya kuwasaidia Wakristo walioteswa na kuhukumiwa kifo na ufalme wa Kirumi. Inasemekana kwamba Mtakatifu Valentino aliojiwa na mtawala wa Kirumi Klaudio wa pili na akapendezwa sana naye kiasi kwamba alimtaka abadilishe dini na kuiabudu miungu ya Kirumi. Cha kushangaza, mbadala wake Valentino alijaribu kumgeuza Claudius kuwa Mkristo. Kulingana na itikadi kali za Kirumi, Mtakatifu Valentino akahukumiwa kifo. Kabla ya kuuawa, inaaminika Valentino alifanya muujiza kwa kumponya mtoto wa Asteria, mlinzi wa gereza hilo aliyekuwa kipofu. Baadaye Valentino akamwandikia binti huyo barua na kuimalizia kwa maneno, wako Valentino. Mpaka wa leo maneno haya hutumika mwisho wa barua za mapenzi, hasa siku ya Valentino. Baadaye binti wa Asteria na watu wa familia 46 walikuja kuamini Yesu Kristu na wakabatizwa. Katika kisa tofauti, inaaminika Mtakatifu Valentino wa Terni alisimamia harusi za kisiri kwa askari wa Kristu Waliokatazwa kufanya ndoa na mtawala Klaudio. Mtawala huyu aliamini wanajeshi waliooa hawakuwa makini kazini, kwani wanawake waliwafanya kuwa dhaifu. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa siku ya Valentino ilitengwa ili kuondoa sherehe ya Lupercalia iliyofanyika tarehe 15 mwezi wa Februari. Sherehe hii ilifanyika ili kutoa sadaka kwa miungu ili kusafisha mji, kukuza afya na kuzindisha nguvu za uzazi. Katika madhabahu ya Lupercalia, mbuzi za kiume na mbwa walichinjwa. Kisha wanarika wakatoa nguo na kupakwa damu na wakazurura mjini kwa sherehe na kufanya ngono kama mchezo. Wanawake waliokuwa tasa walisimama barabarani na kutandikwa na mikia wakiamini wangepata watoto. Waliokuwa wajawazito waliamini wangejifungua vyema baada ya kutandikwa na mikia ya wanyama hawa. Ndiposa katika mwaka wa 496 Papa Gelasius akaidhinisha siku ya Valentino ili kuifanya sherehe ya Lupercalia kuwa ya kidini na kuondoa mila na desturi za miungu. Mwaka 1797 jarida la Uingereza lilichapisha makala ya The Young Man's Valentine Writer, ambapo barua za mapenzi ziliandikwa ili kutumika na vijana wasiojua kuandika barua za mahaba. Vijana hawa walizinunua na kutumia wapenzi wao. Katika karne ya 19, barua za mapenzi zilifungiwa mipira ya puto, yaani balloon, na kutumwa kwa watu wa familia kama ishara ya upendo. Mwaka 1868, kampuni ya kutengeza chokoleti ya Cadbury ilitengeza boksi zenye muundo wa moyo huku zimejazwa chokoleti na kupata faida kubwa, kwani watu walizinunua na kutumia marafiki, watu wa familia na walimu. Mwaka wa 2005 zaidi ya dola bilioni 1.9 ambazo ni takriban shilingi trilioni 237 za Kenya zilitumika kununua maua, chokoleti na zawadi zinginezo katika siku ya Valentino Marekani. Kulingana na shirika la kadi za salamu la Amerika, zaidi ya kadi milioni 190 hutumwa kila mwaka, huku nusu ya kadi hizo zikienda kwa watu wa familia badala ya wapenzi. Na wakati shule zimefunguliwa, walimu hupokea kadi nyingi zaidi za Valentino. Hapa ndani ya runinga ya Shabiki, mpenzi wetu ni wewe mtazamaji wangu. Muda unaotumia data zako kututazama unanipa furaha isiyo na kifani. Mungu akujalie amani, furaha na matamanio ya moyo wako.
Kwa simulizi zaidi, jiunge na runinga ya Shabiki. Hii ni runinga yako.